Asalamu alaykum mzee.
Alaikum salam. Kijana vipi?
Safi mzee.
Mbona ungali hapo?
Kikweli mzee, nimekosa amani. Moyo wangu umekataa kabisa niweze kwenda nyumbani, haujanisamehe. Maana sijui hapo ninapoenda kuna nini kitanikuta. Huenda kifo kiko karibu. Naweza nikavuka tu hivi kidogo, kifo kikanikuta nikiwa katika hali ambayo haimfurahishi, haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba msamaha wako.
Kijana, mimi nafikiri nimekwambia maneno yenye kueleweka.
Naam.
Hauelewi Kiswahili? Nimekwambia mimi siwezi kukusamehe. Nukta. Sasa usinijaribu. Usijaribu ImaniYangu. Tafadhali. Nimekuambia katika hili siwezi nikakusamehe. Basi usinijaribu ImaniYangu tafadhali.
Usiseme hivyo mzee.
Nimesema hakuna masuala ya misamaha katika hili.
Zayan, jana ulikuwa unatusikia sikia na baba yako ule kijana ambaye alikuja hapa.
Bima.
Unajua alikuja kufanya nini? Yaani anatoka kule kwenye mashamba yetu kule juu kabisa, yaani ule mlima wa baba yako wa mwisho kule, ndo amechuma hembe, akala hiyo hembe ilikuwa imewiva, ile kutamani tu akawa umeila, ila kwa uchamungu wake akaona ile niliyofanya ni kosa, lazima nitafute mwenye shamba nitake radhi. Jifikirie hicho kitu, yani mimi mpaka hivi nikasema duniani pana wacha Mungu. Katoka milimani juu ya hembe, hembe ni nyingi, msitu mzima umejaa hembe. Yeye amekuja juu ya hembe moja kumtafuta baba yako, akamwambia baba yako, nisamehe shehe wangu, nimefanya kosa la jinai, kula kitu ambacho sio cha kwangu, kwangu nahisi nimekula haramu, sababu haujanipa ridhaa nile hii hembe na kutaka rai. Sikia hiki kiwango cha uchamungu. Sasa yani anamuelewesha baba yako asi iko kwenye ibada za siku 40, anahisi swala zake hazipokelewi, Mwenyezi Mungu hatomtazama kwa jicho la huruma kwa sababu eti amekula tunda.
Ya subhanallah. Mama, kwenye karne hii kuna vijana wa aina hiyo.
Nakwambia mwenyewe nimeshangaa, nimedua, mimi sijawahi kusikia au kuona. Alafu wakati anaomba msamaha unahisi unaona kama anataka kulia ili apewe msamaha kwa hembe hii moja.
Yaani ametoka huko kote anakuja kuomba msamaha huko.
Msafara mrefu, masafa, atake radhi.
Subhanallah.
Afu anamwambia mzee wako, ikiwa hautoniridhia na Mwenyezi Mungu hatoniridhia. Nikasema tumbo gani limezaa mtoto huyu? Mtoto mwenye baraka. Kwanza ukimwona na nuru usoni. Yaani ni mtoto wa ibada mashallah.
Natamani kumuona siku moja.
Utamuona labda sijui, lakini inshallah nawaza tunamjua baba yako na yeye.
Hembe moja.
Kafanya maajabu. Ndio mwa mnaona wacha Mungu alipo jamani. Wewe ile siku ulienda kama umeenda kumuona Sakina, wewe usikuja unaniletea mchai chai. Ulimuomba nani mchai chai?
Hamna, nilichuma hivyo.
Umechuma tayari kosa. Hapa tujifunze kwa ukijana. Sababu labda mwenye chuma mchai chai wake anataka kuuza apate riziki ya watoto. Alafu umeenda kuchuma. Siku nyingine usirudi mwanangu. Tujifunzie kwa wenzetu.
Kijana, nimekuita hapa ili tukamilishe kile ambacho kuja ukiomba. Mimi niko tayari kwa ajili ya Allah kukusamehe, lakini kwa sharti. Kwa sharti hii moja.
Sharti yangu ni wewe kumuoa binti yangu. Lakini huyo binti yangu ni kiziwi, hasikii. Ni kilema, ni kiwete, ni kipofu, pia ni bubu. Hana hasemi. Kwa hiyo hiyo ndio sharti yangu pekee. Kinyume chake usitegemee msamaha wangu. Habari ndio hiyo.
Ila mzee, hata niseme nikubali, mimi bado ni mwanafunzi, bado niko najitafuta, sijawa na uwezo wa kutunza mke, bado sijawa na kazi. Ndatoaje mahari na ndamtunza kivipi wakati bado niko najitafuta, bado niko natafuta haya maisha.
Inaeleweka, ni kweli. Mwenyezi Mungu anasema kama hamjapata uwezo basi muwe na subira, Mwenyezi Mungu anaweza kukufadhilisheni. Sio na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naelewa hilo. Najua kama una uwezo. Najua kwamba bado wewe mwanafunzi. Lakini kuhusu uwezo,
Asalamu alaykum.
wa alaikum salam. Wewe mama ungali hapa?
Ndio, ndio.
Aya. Si muda kurudi kwako umeshafika.
Nitakwenda.
Haya, nashukuru. Niko narudi nyumbani haraka sana. Nimesikia kijana. Kuhusu mambo ya uwezo. Kuhusu mambo ya mahari, nitakupa kibarua. Nitakupa kibarua cha kazi cha huku kwenye hayo mashamba yangu hayo. Nataka uyasimamie wewe huyo huyo. Hakikisha kwamba matunda yote yanamanguliwa yote. Sawa? Simpi kazi mwingine na kupatia kazi wewe. Baada ya hapo nitakulipa pesa ya kazi yako ambayo utakuwa umeisimamia. Baada ya hapo nitahakikisha kwamba, kwa sababu huko kwenye mashamba huko kuna nyumba yangu huko ambayo nimejenga mimi. Sawa? Makazi, sehemu ya kuishi nitakupa. Na katika hayo uwezo nitakupatia katika kazi utakao umeifanya, na imani itapatikana mahari. Na baada ya hapo utakuwa msimamizi wa hayo mashamba yangu. Na katika nitakuwa tutaelewana nikupa nini na kulipa pesa kadhaa. Sawa kijana? Kwa hiyo nenda ujiandae. Nenda ujiandae. Leo ni Jumapili. Sawa? Hakikisha hadi Alhamisi umeshamaliza kazi hiyo nimekwambia. Sawa? Matunda kila kitu, hakikisha kila jambo linakuwa sawa, matunda yote mangua, sisimamia kisi atakavyochumwa yote matunda, sawa? Alafu ukishakamilisha hilo, usimamie kisi atakavyolima yale mashamba ya karibu ya matunda, nitakulipa kiwango cha pesa kadhaa. Hiyo Alhamisi njoo na washenga wako nikupe mke. Hiyo ndio sharti pekee. Kinyume chake, naomba vilemba vyako na makanzu yako usimame na uzu wako.
Kiukweli mzee, niseme tu huyu ni mtihani wenye Mwenyezi Mungu amenipangia. Kwa hiyo niko tayari kwa lolote ili niweze kupata ridhaa zake na msamaha wako, ili Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe na mimi pia. Kwa hiyo usijali, kazi yote yenye umenipa nitaifanya kwa usahihi na kwa ubora zaidi. Hilo usiwe na shaka. Kikubwa niweze kupata msamaha wako na Mwenyezi Mungu aweze kunifungulia njia. Kwa hiyo naomba ruhusa niende kujipanga, niongee na familia, maana ni mambo ya ghafla, niweze kuwaelewesha, tuone jinsi itakavyokuwa.
Ndio. Ah, bismillah.
Shukrani.
Rafa. Ondoka Alhamisi. Baada ya magharibi. Ndio vijana ambao tunawatafuta sisi. Kwa wingi unaweza kumdharau huyu, lakini kumbe ana jambo katika kifua chake kijana.
Mwanangu, mimi nina habari njema kwako, ila sijui utakavyozipokea, maana nafsi yako ndio itakuwa uamuzi kwa haya ninayokufikishia.
Sema.
Baba yako Kanaambia kwamba amemridhia ule kijana ule ambaye tunamzungumzia, ule mcha Mungu, kukuoa wewe. Sikia hiyo, anataka uwe mke wa ule kijana kwa vigezo kwamba yeye ameona kama anafaa mtoto wake kwa sababu ya ucha Mungu ambao uko nao, na unamjua baba yako. Akishasikia mtu amemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo sisi tunakuwa hatuna kama.
Mama, unajua ikiwa Nabii Ismail alikubali kuchinjwa na baba yake kwa ajili ya Allah, mimi ni nani ambaye nitakataa
Kweli mwanangu, yanatoka moyoni mwako. Umemkubali kijana kwa ajili ya Allah.
kwa ajili ya Allah?
Ah, come on. Chum chum mami, mwa, binti yangu mzuri mzuri. Unajua hakuna kitu ninachokipenda kama mtoto kujitolea kwa ajili ya Mola wake. Unajua kukubali kitu kwa ajili ya Allah tayari kina baraka, baraka za wazazi, baraka za Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Mungu aongoze hili jambo.
Amin, amin,
Huo ndio salama. Ndio nakuja kwanza kwa ule shekhe na mimi nakaa chini, mtoto mdogo lakini mambo yake mashallah, labda atakufunza hata mengi zaidi ambayo hatuyajua.
amin.
Jambo lizuri sana.
No.
Naona babako atafurahi leo, atakunywa chupa lizima la kahawa amemaliza. Naenda kumpasha kwanza chumbani, sawa?
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Sharifu, vipi?
Salama, alhamdulillah.
Habari ya sasa?
Sijambo, alhamdulillah.
Kheri.
Kheri, vipi na wewe?
Alhamdulillah, shukuru Allah.
Naona uko kwenye muraja.
Kama kawaida lazima tupate rehma za Allah kupitia katika maneno yake matukufu.
Naam. Nilikuwa kwenye ziarati huko nikasema acha nipitie kwanza nyumbani nimsalimie mzee wangu, ndio nifika nyumbani bila kuchelewa.
Mashallah. Mashallah.
Yale madhumuni ni kwamba nimekuja kutoa shukrani zangu kwako wewe mzee wangu kwa msaada wako, kwa juhudi zako kwangu na kunisaidia kwenye ndoa yangu kuiongoza kuwa iwe bora zaidi. Sina mengi ya kutoa, lakini na imani kwa hichi kidogo kama zawadi zangu kwako.
Sheikh, mbona umejisumbua Sheikh?
Hamna kweli, kwenye ni wazazi wetu sio kujisumbua.
Sisi unajua sisi ni wajibu kwetu kukumbusheni, kuelekezeni. Alafu sisi hatuongozi, bali anayeongoza ni Allah pekee yake, sisi tunafaa sababu.
Ndio hivyo, na sisi basi ni juu,
Na kulikuwa hakuna haja kujisumbua koti huku, mizigo yote hii kijana wangu.
sio kujisumbua mzee wangu.
Kwani nini hiki?
Mimi na imani ni vitu vyako pendwa, na imani utafurahi pia.
Vitu gani Sheikh? Mbona kama vile unanipatia shauku ya akhi?
Ndo ungechunguza kwanza, inshallah. Wewe chunguza kwanza huko.
Oho. Mashallah, mashallah, mashallah. Eh bwana.
Naam.
Allah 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 Allah.
Vitu vyako hivyo.
Bwana, sasa ulijuaje kama haya ndio maradhi?
Naam.
Maradhi. Unajua kila mmoja na maradhi yake katika hii dunia.
Mimi
Kuna watu ambao bangi ni maradhi kwao, kuna wengine mziki ni maradhi kwao, kuna wengine mabibi za watu ndio maradhi yao.
ndio. Ndio.
Mimi maradhi yangu katika maradhi shekhe, haya mambo.
Mimi nimeulizia.
Hapa leo usiku mzima napiga salatu ala nabii. Namshukuru Allah kwa kweli.
Mimi nimeulizia wakaniambia mzee wetu kule nyumbani tulikuwa tunamuita Balmarashi.
Hapana, tulikuwa tunamuita shekhe Abalmarashi, hilo ni nickname yangu kabisa, inafahamika sehemu zote wananifahamu.
Ndio. Mashallah, mashallah, mashallah.
Kuhusu kitu kinaitwa marashi shekhe, hii inaitwaje? Amoro mia mia amoro. Ala, nakwambia
Ndio yako. Nzuri sana, nzuri sana hii.
nasikia Yeah.
Eh.
Mashallah.
Yaani hapo ni siku tatu mfululizo haitoki kwenye nguo kabisa.
Oh. Hapa yani maruhania yote, manake malaika wa kheri wote wanasogea. Mashallah. Oh. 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 Safi shekhe, nashukuru sana ndugu yangu, nakushukuru.
Asante, asante.
Allah kulipe kheri, akufungulie maisha.
Nami nashukuru sana. Amina rabbi. Amina rabbi.
Tunaambiwa bwana anapotendewa wema basi narudisha wema.
Mm. Naam,
Kiwa ona wema kurudisha, basi muombee dua mpaka uhakikishe kwamba ile dua Allah amekaikubali.
ndiyo, ndiyo.
Allah akufungulie kheri kijana, kufanye uwe mwema, uwe sharifu sasa mwenye jina lake.
Amina. Naam. Amina, amina.
Kama sisi marehemu babako wewe alikuwa mkarimu sana sana. Moja mwa kitu kilinifanya mimi nikupatie binti yangu ni kwa sababu nilikuwa nafahamu babako.
Mm. Naam, mashallah.
Mkarimu sana yule mzee. Mzee nani yule mzee Ramadhan Mabeti yule. Alikuwa mkarimu sana yule, alikuwa mkarimu. Mungu amrehemu mashallah. Eh bwana, kwa kweli nashukuru sana tena sana, na namshukuru aliyokudokezea hiyo siri kama mimi ni Abal Marashi.
Allahumma amin. Naam. Ndiyo. Na basi mimi alinidokezea tu nikasema bana hapa inabidi nimpelekee hata tatu nne mzee hapa enjoy kwanza.
Na yeye pia Mungu amlipe kheri. Eh bwana. Mashallah, mashallah, nashukuru kwa kweli.
Mm.
Hapa Ijumaa nazitandika zote. Mimi asili yangu huwa nachanga marashi 5 6 7.
Mm.
Changa nikipita hivi.
Basi na mimi ndio maana nimekuletea tatu tofauti tofauti.
Yaani nikipita hivi mtu anachanganyikiwa, haya ni marashi gani? Sikia harufu tofauti hazieleweki, ndio mambo yangu hayo.
Eh.
Lakini niambie, alafu haka ka nyekundu. Hii marashi umenunulia wapi?
Aha, haya kawaida nimeuzia yote kwenye duka moja.
Ala, wapi huko?
Ni duka moja hapo pale.
Umetuma Dubai moja kwa moja au?
Huwa wenyewe wanakuwa wanatuma Dubai. Alafu sisi tunachukulia hapo kwenye duka lao. Ni hapo Aisha Classic.
Mashallah, wapi hapo?
Aisha Classic ni duka zuri sana, lina marashi tofauti tofauti kabisa yani.
Allah, Allah, Allah. Mimi nimeshaisikia sana hiyo Aisha Classic, mimi natamani siku moja nitawatembelea kwa sababu tu ya marashi.
Mm. Yeah, kiukweli wana marashi mazuri na ukiwatembelea bei zao si ghali sana, bei rahisi kabisa.
Marashi safi kabisa. Mashallah. Hapo na mimi nitakwenda kabisa.
Eh.
Haya kisha nakwenda na mimi.
Basi inshallah. Au yakiisha wewe niambie tu, mimi nitakuletea mimi.
Au sio? Ala, jazakumullah khair Sheikh.
Usiwe na wasi mzee wangu.
Basi kila khair.
Naam, inshallah. Basi shukrani sana mzee wangu.
Asante, asante.
Haya basi endelea na muraja.
Haya, salamu nyumbani huko.
Haya inshallah.
Mashallah, mashallah. Aisha Classic ndio wenyewe hao. Wenye vitu vyenyewe. Nilikuwa nangoja kutuma Zanzibar huko kwa jamaa yangu huko. Kumbe hiyo kuna duka hapa rasmi. Basi mashallah, next time ni kwa Aisha Classic. Naam.
Naam.
Basi kama nilivyokualikeni ni kwamba tuna habari njema hapa shani. Habari nzuri za bibie hapa. Kwa hiyo na yeye inshallah msiku za usoni. Na yeye pia atafungishwa ndoa.
Takbir. Mashallah akbar, mashallah, mashallah.
Allahu Akbar. Mashallah.
Kapata mchumba wake, kijana mzuri, kijana mtulivu.
Barakallah.
Mashaallah. Kwa hiyo kama kisi mnavyofahamu, hapa kwangu sitaki makubwa. Nachotaka haswa, na hiki ndio nimewaitia. Kama kawaida nataka mnifanyie tu budget ya watu 50 hawazidi.
Mume wangu, afu maustadhati wenzangu.
Angalia maustadhati ambao ni maskini
Jamani.
kuliko wengine. Alafu vijana tafuteni wale wazee kongwe wale.
Ya subhanallah.
Ndiyo.
Wazee kongwe kuliko wengine. Kwa hiyo inshallah ni hivyo. Yaani watafuteni watu ambao wanahitaji chakula kizuri, ambao hawajakula biriani, ambao hawajakula ubwabwa, ambao hawajakula kanyama, na wakivila hivyo ni kwa muda. Hao ndio ambao ukiwaita kwenye harusi yako au kwenye ndoa ya watoto wako kunakuwa kuna baraka fulani, kwa sababu watakwambia dua. Sio kuwaita watu ambao wenyewe kwanza anaangalia sana za kuikagua kagua, anza kuleta nani, nyama zenyewe hazikuiva vizuri, mchele wenyewe mbichi, sijui nani nani na nini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema moja mwa chakula hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni chakula cha maharusi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu huwa wanaalikwa watu ambao hawastahili kualikwa. Yaani unaleta watu ambao wameshashiba, mtu ambaye kwake labda kala kuku kala nini, afu unamuita kwenye harusi yako, atadharau chakula na kuikagua na nini. Kwa hiyo kunakuwa hakuna zile baraka. Kuliko upate baraka unapata laana.
Naam.
Tutafanya vizuri. Wakati mwingine hata chakula vingine huwa vinamwagwa kwenye maharusi kwa sababu waliita watu ambao sio wenyewe. Ukiita mtu ambaye shekhe ana mwaka mzima hajala kaubwabwa, hajapata kanyama, anautandika ubwabwa mpaka vumbi zinaruka na anafanya hivi.
Nao kubaki anaweka kwenye sasha anapeleka nyumbani.
Ndio maana yake.
Basi mimi nawaza mzee wangu, kikweli jambo la hapa nyumbani ni la kwetu, maana sisi sote ni kitu kimoja.
Naam. Naam. Mashaallah.
Inshallah tutalishughulikia na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu kitaenda sawa kama jinsi tutakavyokuwa tumekipanga.
Mashaallah. Mashaallah.
Kuna wakati mwingine unajua ndoa ni furaha mume wangu.
Naam, naam.
Alafu sisi ni watu ambao tunafahamika. Tuna marafiki, ndugu jamaa na marafiki. Kweli kuwapa hao watu maskini ni thawabu, ni jambo zuri, lakini nakuwa vipi wale rafiki zetu wa karibu, sababu wana uwezo, utaozesha mwanao usiwaite.
Naam. Naam.
Sasa na kama umeamua kama mume ndoa ya kisuna ndogo, mimi siwezi nikapinga. Isipokuwa nitaka kuwapa wakwe zangu majukumu, mmoja asimamie hivi hivi, mwingine hivi, lakini kwa watu 50 hata mmoja naweza kuyamaliza.
Mimi nafikiri haina hiyo, haina shida wala sio wasiwasi. Unajua watu huwezi kuwaridhisha watu wote. Haiwezekani. Marafiki tunao ni wengi na nalifahamu hilo. Lakini kuwafahamisha ni bora zaidi. Jamani binti yangu tayari kishaolewa. Mbona kutualika? Siwezi kumalizeni nyinyi wote, haiwezekani. Umeelewa vizuri? Sio kwamba eti kwa sababu
Ni lawama.
sawa, lawama ndio hivyo. Hata Mwenyezi Mungu hulaumika. Umeelewa vizuri? Wanadamu wanamlaumu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa wewe binadamu hata useme uite dunia nzima hapa, hatakosa wale ambao watadharau vitu vyako.
Ni kweli.
Hawatakosa watu kama hao. Kumbe sisi tunachokilenga zaidi ni baraka zaidi kuliko nuksi.
Naam.
Kwa hiyo sisi ni baraka ambazo tunazozihitaji inshallah.
Inshallah.
Inshallah khairi.
Kheri min Allah.
Naam. Kwa hiyo nafikiri nyie mabinti muhakikishe kwamba mwenzenu huyu namuelekeza katika baadhi ya zile sheriati, au mamake yuko hapa atamsaidia. Na imani kwamba hatotuangusha, na imani hutotuangusha, si ndio? Kwanza nataka hiyo siku mashehe vijana wangu nyumba hapa inukie.
Mzee wa marashi.
Ya kongwe ubani tofauti. Haya nafikiri mke wangu anafahamu, anafahamu.
Inanukia hata bila harusi.
Nyumba nzima, maana kwenye kule kwenye kona kule kule kona marashi yamiminike, vijana jimiminie marashi.
Kweli.
Mitandio pepe make marashi patupu, ili washuke malaika wenye marashi hapo. Nafikiri sio kama mtaniangusha vijana.
Hamna kuangusha kabisa.
Hamna kuangusha inshallah.
Mimi nasikia sikia da hapo mwenyewe. Ka gani? Zanzibar au vipi?
Ni ile ya Maskati.
Ya Maskati. Mashallah.
Imetoka Maskati inshallah.
Mbona unajua mimi ndo maradhi shekhe.
Ni kama ile ambayo nimekuletea mwenzake sasa.
Sio mbona kama vile nasikia sikia kuna nani au kwa sababu inachangwa na mwenzako kule. Mimi nasikia na design fulani.
Huenda.
Nimeshaambia mnanikumbuka. Wewe. Mnakumbusha mwenzenu kama mimi ni Abal Marashi.
Nimekutumia kitu mzee, nimetuma kitu. Kitu Dubai, kikubwa kinakuja kikubwa kabisa.
Mashallah. Mkono wangu. Mashallah. Ndio mambo.
Ya Allah, ya Wadud, ya Dhul Arshil Majid.
Shangwe leo shangwe, shangwe leo shangwe. Shangwe, shangwe leo shangwe, wawili walopendana. Shangwe, shangwe leo shangwe, wawili walopendana. Na kaka Sefu, na dada Zayana, leo wameunga ndoa kwa uwezo wake Allah.
Sasa kwa hiyo tunasikia kama baba harusi anakuja.
Naam.
Kwa hiyo acha mpishe, mumpokeshe shemeji yenu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya zawji.
Niende ama nijibu?
Ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya zawji.
Mashallah.
Mashallah.
Mashallah. Sasa achi tu nimeambiwa ni kiziwi, ni kipofu, mbona kama vile mashallah.
Mabinti zangu, mnipishe hebu nimueleweshe baba harusi. Yaani Ba,
Naam.
umeshtuka kusikia kama ni kiziwi, kipofu, kiwete. Naamini ndivyo baba yake alivyokuambia.
Ndio.
Ah, yani hii ni kama surprise kwako eh?
Yaani ni surprise kubwa sana, nashangaa kweli, nimeishiwa, sijui nisemaje.
Baba yake alikwambia ni kipofu kwa sababu ni binti wa nyumbani, hajawahi kuona mambo ya haramu, anaepukana sana na mambo yasiyofaa katika dunia hii.
Subhanallah.
Alikwambia ni kiwete kwa sababu yeye si mtembezi, huwa hawezi kuzurura sehemu ambapo nyumbani hatujui.
Allah.
Anatoka hapa anakwenda madrasa, madrasa nyumbani.
Allah.
Amekwambia ni kiziwi kwa sababu si binti ambayo utamsikia katika utesi au kuzungumza maneno yasiyofaa, na ndiye maana akatumia hizo kauli kama hizo. Lakini mke wako ni mzima, alhamdulillah kwa kila kitu. Na hapo gisi unavyomuona kesha ihifadhi musahafu mzima, na ndiye maana baba yake alikuwa akikwambia hivyo.
Subhanallah.
Kwa hiyo hongera sana baba. Na sisi tumekupenda katika uchamungu wako. Tuliona gisi kweli tunda tu, yaani tunda tu ndogo limekufanya ukaja kutaka radhi, tukaona hata makubwa utaweza kutaka radhi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukawa tumefurahi. Maana yake sisi tumeona kama wewe na huyu binti ndo mnaendana kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki ndoa yenu, awape kizazi chema, muweze kuzaa watoto atakayekuja kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru, maana ni kama vile mmenipa zawadi ambayo siwezi kulipa. Hii ni zawadi ambayo thamani yake haina mfano. Thamani yake hailipi kwa pesa wala chochote. Sijui namna ya kuwashukuru, maana imekuwa ni ndoto yangu kupata mwanamke mwenye sifa kama hizi.
Naam.
Na alivyokuja ni ishara tu kuwa Mwenyezi Mungu amemteua kwa ajili yangu baada ya kumuomba sana. Maana nimekuwa kwenye ibada muda mrefu, Mungu anijalie mke mwema.
Mashallah. Mashallah.
Na namna alivyojitokeza tu hata sielewi, akili yangu nasikia hata sielewi kabisa.
Mashallah. Haya. Tuendelee, tuna enjoy harusi ndo kama hiyo.
Naam.
Madada. Zayan. Umemwona mume wako? Mashallah. Haya jamani, endeleeni hapo.
Tupige picha shangazi.
Ya Allah, Ya Wadud, Ya Dhul Arshil Majid.